Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok. Like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Mweso, Alliance Fleuve Congo M23 na jeshi la Rwanda RDF la shambulia raia kwa mabomu. Zaidi ya 10 wafariki na wengine watano majeruhi katika mapigano ya FARDC na M23 hapo Mweso asubuhi ya Alhamisi 25 mwezi wa kwanza 2024. Naam, karibu sana kwa habari zaidi, ungana na mimi Rajab Kiza Kabonga. Zaidi ya watu 10 wafariki na wengine watano kujeruhiwa mnamo Alhamisi Januari 25 kufuatia mapigano kati ya jeshi la taifa FARDC Wazalendo na wahasi katika eneo la Mweso, eneo la Masisi, Kivu ya Kaskazini Alhamisi hii asubuhi. Kulingana na vyanzo kwenye tovuti, waathiriwa hao pamoja na watoto kadhaa walipata kimbilio katika nyumba iliyojengwa kwa nyenzo za kudumu ili kujikinga na mapigano yanayoendelea katika mji huo wa Mweso. Vyanzo hivyo hivyo viliripoti kuwa mapigano hayo ya silaha nzito yaliendelea siku nzima ya Alhamisi hii katikati ya mji wa Mweso, ambapo sehemu ya wananchi wamekwama kutoka. Baadhi ya wakaji wa Mweso wamepata hifadhi katika hospitali kuu ambapo hawapati msaada wowote kutoka ni serikalini wala kwenye mashirika ya kibinadamu. Wengine walipata hifadhi katika parokia hiyo na wengine kuelekea Mpaki na Busumba mkoani humo humo kutafuta usalama zaidi. Waasi wa M23 wako maeneo ya Nyenyeri karibu na kituo cha shughuli, huku FARDC na Wazalendo wakiwa maeneo ya Bukama katika soko la Mweso, kilomita 2 kutoka katikati ya jiji. Wapiganaji hawa wanarushiana risasi na hivyo kuwaweka wasiwasi idadi ya watu wengi kwa nguvu za moto wa risasi. Hali hii hairuhusu wafanyakazi wa kibinadamu kukaa katika kanda hiyo ili kusaidia wakaji, isipokuwa tu shirika moja la Médecins Sans Frontières ambayo inaendelea kusaidia hospitali kuu ya Mweso. Tangu mwanzoni mwa juma, mapigano yameanza tena kati ya M23 na jeshi la taifa FARDC katika eneo hilo kabla ya kufikia katikati ya Mweso. Tukio hili linaelezwa kama janga la waigizaji wa ndani linalozua hisia tofauti. Waigizaji wa ndani wanatoa wito kwamba wapiganaji kukomesha uhasama miongoni mwao na kurejesha amani ili wananchi warudi majumbani kwao na kuendelea kuishi katika usalama. Jeshi la taifa FARDC bado halijawasilisha habari zingine kulingana na mapigano ambayo yako yanaendelea hapo Mweso. Embu tutizame video hii tuone jinsi mazingira yanavyoendelea huko Mweso. Na hiyo ndo hali ambayo iko inaendelea Mweso. Tutabaki tu maeneo ya hapo hapo Mweso. Alliance Fleuve Congo M23 na jeshi la Rwanda RDF washambulia raia kwa mabomu. Jeshi la Taifa la Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo FARDC la washutumu Alhamisi ya jana Januari 25 waasi wa M23 na washirika wao jeshi la Rwanda RDF kwa kuwaua raia 19 na kuwajeruhi wengine 27 katika mabomu yaliyorushwa kwenye mji wa Mweso, eneo la Masisi, Kivu ya Kaskazini.
Forces armées de la République démocratique du Congo condamnent avec la fermeté les morts et blessés causés ce jeudi 25 janvier 2024 à Mweso par l'armée rwandaise et ses alliés du M23.
Msemaji wa jeshi katika Kivu ya Kaskazini, Luteni Kanali Guillaume Njike Kaiko alitoa tathmini hii katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotangazwa kwa umma jioni kutoka jijini Goma.
En effet, depuis la mi-journée du 24 janvier 2024, que les terroristes du M23 RDF ont lancé plusieurs attaques sans succès sur les positions des FARDC à Kanyamibwe, Mweso, Dugudugu et Chebere dans les territoires de Masisi.
Afisa huyu wa kijeshi alieleza kwamba waasi hawa walitekeleza kitendo hiki cha kigaidi baada ya kufukuzwa kutoka mji wa Mweso kwa moto wa Wazalendo na jeshi la taifa FARDC. FARDC ilidhibiti ukatili wa adui hadi kufikia hatua ya kusukuma ndani zaidi ya jiji la Mweso lenye watu wengi ili kuepusha uharibifu wa dhamana kwa upande wa raia.
Réagissant aux titres attaques, Les forces armées de la République démocratique du Congo ont, d'une manière professionnelle contenu la barbarie de l'ennemi jusqu'à les repousser en profondeur au-delà de la cité peuplée de Mweso afin d'éviter les dégâts collatéraux du côté de la population.
Baada ya kubaini kupotea kwa mji wa Mweso, magaidi wa M23 wakiungwa mkono na jeshi la Rwanda wakiwa sambamba pia na muungano wa Alliance Fleuve Congo walirusha mabomu 120 ya kombora kiholela yaliyolenga mji huo na kusababisha vifo vya watu 19 na raia 27 kati ya raia na majeruhi raia 27 kati ya raia wasio na hatia.
Ayant constaté la perte du contrôle de la cité de Mweso, les terroristes du M23 appuyés par l'armée rwandaise ont dans la largué à la-va-vite des bombes au mortier orientées dans la dite cité, causant ainsi la mort de 19 personnes et 27 blessés parmi les civils innocents.
Nyumba kadhaa za makazi huko Mweso pia zililipuliwa na milipuko ya bomu zinazoshuhudia vyanzo kadhaa vya ndani kutoka maeneo ya Mweso. Kwa kuzingatia kitendo hiki cha kigaidi kuwa ni ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa za kibinadamu, Jeshi la Taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC linatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kukamata dosari hii ili kupata matokeo muhimu.
Considérant cet acte terroriste une violation grave du droit international humanitaire, les forces armées de la République démocratique
Hata hivyo, aliongeza Luteni Kanali Guillaume Ndjike Kaiko, FARDC bado imeazimia kulifukuza jeshi la Rwanda na magaidi hawa wa M23 nje ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
appellent la communauté internationale à se saisir de ces bavures et d'en tirer toutes les conséquences sévères. Toutefois, les forces armées de la République démocratique du Congo rassurent la population qu'elle reste déterminée à bouter hors du territoire national l'armée rwandaise et ses alliés M23.
Idadi kubwa ya wakaaji wamekwama katika jiji la Mweso tangu Jumatano iliyopita kwa sababu ya kukithiri kwa mapigano kati ya wapiganaji hao. Msemaji wa jeshi huko Kivu Kaskazini pia alitaja mashambulio yaliyorekodiwa mnamo Alhamisi Januari 24 kwenye nyadhifa za jeshi huko Masisi.
Le 25 janvier 2023.
Katika akaunti ya X, Rais wa M23 Bertrand Bisimwa alilaumu jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa uharibifu uliorekodiwa huko Mweso.
À Goma, le 25 janvier.
Hii ni Baraka1 TV. Tafadhali sana ndugu msikilizaji, endapo ndo mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na sisi, tafadhali unaweza uka like na kusubscribe Baraka1 TV. Pia una share na kucomment Baraka1 TV. Unaweza pia ukajiunga na group letu la WhatsApp la Baraka1 TV Worldwide Supporters. Hii ni kwa wale wote ambao wana moyo na kuhitaji kuendelea kutusaidia kuisaidia Baraka1 TV izidi kusonga mbele. Group hili unajiunga na unakuwa unachangia kila mwisho wa mwezi, na pia unaweza kujiunga na group letu la Baraka1 TV Info ili kuwa kwanza kupata habari zetu kila zinapokuwa hewani. Mimi ni Rajabu Kiza Kabonga. Habari hizi zote ni habari ambazo zimefanyika Mweso asubuhi na jioni, na tunaendelea kukupa habari kila dakika kila siku ili uendelee kuwa pamoja na sisi, usitoke pembeni ya Baraka1 TV. Asante.